Mazoezi ambayo huwa nafanya kazi ambayo ni nzito, nalima, napiga hata mawe. Kwa hiyo na uzoefu wa kazi kama hizi. Wito ambao ninatolea vijana wa sasa hivi wasibweteke, wafanye zoezi ambayo itawafanya waishi kwa muda mrefu. Maonyesho haya nimeyapenda na mbio hizi nimependa kwa sababu na mimi nimerelax mwili wangu kuweka katika hali steady. Nimezaliwa mwaka 1943.
Huwa nashiriki mara kwa mara na vile vile katika namba 3 nilioshika kutokana na kutokuwa na mazoezi ya kutosha na kusapoti hao wenzetu wanao celebrate siku ya mabaharia. Nimeona ni vyema nije nishiriki nao pamoja. Mimi huwa nafanya marathon lakini sio mara kwa mara. Mazoezi kwangu mimi binafsi naona ni moja, kujenga mwili, kuweka mwili sawa, kuweka mwili tayari kwa lolote lile ambalo litaweza kutokea. Hata kama ukiwa labda kuna changamoto labda za sehemu ambapo za kuweza kujikwamua, mazoezi ni ya muhimu sana, na vile vile ni kwa ajili ya kuweka mwili sawa, kujiondoa na magonjwa.
Nakimbia na jogging ya Isamilo. Tunashukuru sana kwa mwaliko huu wa Mabaharia Marathon. Tumeshiriki kwa furaha sana. Tunazidi kuhamasisha jamii nzima, wananchi wapende mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi yanakufanya unakuwa na mwili wenye afya, unaepuka magonjwa mbalimbali, unakuwa strong au unakuwa active. Karibuni sana kwenye mazoezi.
Sababu tayari mimi mabaharia tulikuwa tunaona kwa ni watu ambao wako majini, sisi tuko nchi kavu. Lakini leo tumekutanishwa na mabaharia. Mimi tayari nimeacha bodaboda yangu, niko na mabaharia wameacha meli zao, tuko barabarani. Ni kitu kimoja kizuri sana. Tumesema kwamba ni muungano ambao umeimarika vya kutosha. Tunasema kwamba iendelee mambo kama haya. Sisi kama bodaboda, yaani kwa ujumla wa nchi nzima, tunasema kwamba kauli yetu moja tu ni kwamba tutabeba ujumbe huu hapa, ni kwamba sisi tayari tutakuwa tusafisha, pendezesha Tanzania. Ni kwamba tayari tuwe moja mabalozi wa kuweza kudumisha watu tunaopakia, hata kama wana takataka, kama ana chupa amekunywa maji, mpitishe kwenye dustbin, aweke dustbin yake. Kama ni msafiri anakwenda kupanda pantoni kuvuka, hakikisha unampa elimu ya kutosha. Tunapakia watu wengi sana. Bodaboda kwa siku unapakia watu mpaka 40 mpaka 30. Kwa hiyo nadhani kwa zoezi hili hapa la mabaharia kitaifa, sisi kama bodaboda tumepata ujumbe mmoja mkubwa sana ambaye tunafikishia wadau wakubwa ambao tunawapakia kupeleka katika meli zao na mapantoni kwamba safisha, pendezesha Tanzania.
Kwa hiyo lengo la mbio hizi ambazo tumezifanya leo asubuhi, kwanza ni kuwaweka karibu wananchi wote pamoja na mabaharia kufanya kazi kwa pamoja, lakini lengo la pili ni kuweka mili yetu ikiwa katika hali ya usawa na ikiwa fitness, kwa sababu kwanza mabaharia pamoja na wananchi muda wote tunatakiwa kuwa tunaweka katika mili yetu inakuwa katika hali ya usafi. La tatu ni kwamba kuhamasisha namna gani tunatakiwa kutunza mazingira yetu ya baharini, ya kando kando na maziwa pamoja na mitaani. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kutoa ujumbe huo mitatu kwa leo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.